Bwana Yesu asifiwe. Anafika wakati ya kuanza ibada yetu. Tunaomba Papa Pastor atufungulie kipindi chetu kwa maombi.
Tusimame sote, tusimame sote. Asante Baba yetu, asante Baba, asante Baba, asante Baba. Tunasema mara mia kwa makuu yote uko natutendea Baba yetu. Tunasema Baba ukaribie sasa hapa, tunataka anza ibada yetu, na ninajua Baba ulijua tumeanza nyuma, utusamee, uturehemu Baba yetu. Baadaye shusha wa malaika kuwa pamoja nasi, na wewe mwenyewe Baba utangulie kwa kila kitu kitakuwa hapa. Bariki mhubiri, bariki kiongozi, bariki na wote watapiga nzenze na waimbaji, na chorus zote zitapita hapa ziwe mikononi mwako. Kila kitu kyote kitapitika, kipitike wewe wa kwanza, nasi wa pili, wa malaika watatu. Yote Baba tunaikabidhi mbele mkononi mwako, tukiponda mipango ya giza, mipango ya shetani, yote yalaaniwe kwa jina la Yesu. Tunasema asante kwa yote unatutendea, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho wako Mtakatifu. Amen.
Amen. Naomba tusimame sote tusaidiane kwa nyimbo za wokovu. Tutaanza na namba 35. Nimefika. Nimefika kwake Yesu
Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa, jua lake la neema linang'aa kila siku, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
Sasa Bwana mema yake
Yanavuma
ndani yangu,
yananiimbia wokovu, yananijalia sasa,
nyota wangu inaimba,
nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Sasa Bwana Yesu Kristo amefanya ngao kwangu, nimepewa mfariji, roho yangu
Inaimba,
nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Siku Roho afikapo, tutajua kwa hakika kwamba ninakaa kwenu, ndivyo Yesu alisema. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Kweli amefika kwetu, sasa yumo ndani yetu. Ujitoe kwake Mungu, aioshe roho yangu. Roho yangu inaimba,
Nimefunguliwa
kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamushukuru sana. Zitakuwa nyimbo nyingi tutayoingia mbingu, na milele tutaimba na kusifu Mungu
Nyimbo nyingi
Roho yangu
Ninaimba
nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
kweli,
Nyimbo ya pili ni namba 141.
Mwokozi wetu
Anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina.
Tazama,
Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumupenda Mungu aliyekukomboa. Vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, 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 amina. Ikiwa vema uko chini kutegemea Yesu, furaha gani uko juu kuona uso wake. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Njiani yote atuongoza, aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amina. Njiani yote atuongoza, aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amina. Isumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina.
tutaiona
Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Karibu sote kwa maombi ya kuomba msamaha na kukaribisha Roho Mtakatifu.
Baba Mtakatifu, tuko mbele ya macho yako, ni muda wa kuomba rehema, utusamehe, ututakase, utuoshe.
Baba Mwokozi, tunakuomba, tunakushukuru, tunastahili Yesu. Hatustahili mbele zako, tuko wanadamu, tunafikiri, tunatompola, tunaomba msamaha.
Mbele ya yote tutakuhurumia, kwa maana tumeiba muda, hatustahili kusimama mbele zako ili kwamba lakini muda tunakaribia kumaliza ibada yako, lakini kila kitu ni mpango wako.
Mbele yetu tunakuhitaji Mungu, utuhurumie. Tunasema tunavita kinyume ya mapenzi yako siku baada ya siku. Mwanadamu ataweza kukosa kukula, lakini hawataweza kukosea.
Tunasema asante, uhurumie, ututakase, utukubali.
Baba, hurumia kanisa nzima katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba dhambi zetu ni kama mchanga wa bahari, samehe dhambi makosa.
Baba Mwokozi, acha uoshe kila mtu na damu yako Yesu Mwokozi.
Samee kanisa nzima, samee wakubwa kwa wadogo, wachungaji, wahubiri, Baba yangu, waimbaji, wafuasi wote wa mama na wa baba, wa kaka na wadada, na watoto wetu wote wadogo.
Baba, tuhurumie sote kwa ujumla Yesu Mwokozi wetu. Ni wewe tufia msalabani katika jina la Yesu Baba. Na tuhurumie, tunahitaji Roho Mtakatifu mahali hapo katika jina la Yesu Mwokozi. Acha neema yako iliyokuwa Golgotha Yesu Mungu tuione hapa Mwokozi wetu.
Tunaomba dhambi zetu ni nyingi kama vile mchanga wa bahari, kubali utakapokutusamea Baba, ututakase, wewe ni wa rehema.
Acha utujaze Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru Yesu Mwokozi. Baba, tunayo na kimemo utushindie katika jina la Yesu.
Basi tunaomba Roho Mtakatifu aongoze mkutano.
Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kitu wa Mwokozi. Acha Roho Mtakatifu atuongoze katika maisha yetu Yesu Mwokozi.
Bila Roho hatutaweza Baba. Mungu akoze kubariki wote watakapoanza mkutano mzima.
Mungu tunahitaji utusaidie, utushindie katika jina la Yesu. Baba, tunahitaji presence yako Mungu.
Endelea kutakasa hizo sauti.
Katika jina la Yesu tunakusifu na kushukuru Yesu Mwokozi.
Roho wako aongoze kiongozi mzito, ongoza kiongozi Roho wako, aongoze wapungaji wa vyombo, aongoze waimbaji, aongoze wapangaji wa vyombo, aongoze mhubiri.
Bila Mungu Roho Mtakatifu kutokea kwetu Yesu hakuna tutaweza Mungu. Tuna Mungu tunahitaji tuongozwe na wewe Baba. Baba, utushindie kila mmoja wetu, umpatie neema Yesu Mwokozi wetu. Acha Roho Mtakatifu ishi mahali hapa katika kanisa.
Mambo yote yatakapofanyika mchana wa leo, Baba aongozwe na Roho Mtakatifu.
Baba, ni watoto wako, wahurumie, watakase Baba katika jina la Yesu tunakusifu.
Tunakemea pepo za udhaifu, za fujo, za kila aina, za kuleta masababu.
Mungu, na pepo yote ambayo tunakimbia katika jina la Yesu. Distraction tunakemea katika jina la Yesu.
Tunakemea Baba za vyombo kuharibika katika jina la Yesu.
Acha presence yako iko mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Mwokozi. Na kushukuru na kuabudu Yesu Mwokozi.
Neutralize mipango ya shetani. Tunashukuru.
Baba kwa kila hali kwa izina lyawe twaleta kuomba mara kiumbi kubenge we mutulanga ugala tulanga unaki unayile kwa izina lya Data nalyo Mwana n'Umutima Mweru.
Amen. Inafika kipindi cha kukaribisha wageni, tunakaribisha msifu.
Yesu, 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 Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana kama Yesu, Yesu, Yesu ni Bwana, hakuna.
Yesu ni Bwana, Yesu, Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye.
Imba kanisa tena.
Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye.
Haleluya, oh haleluya, hakuna. Amen. Na makofi na vigelegele kwa Bwana. Praise God. Leo tunajua tuna wageni wengi kabisa. Mungu awabariki kabisa. Mungu awapige makofi ya shangwe tena watumishi wa Mungu. Mshangilie Bwana anaweza. Haleluya. Kitu cha kwanza nashukuru kanisa lote nzima kwa kunipatia muda huu ama kusimama mbele yenu, na tena washukuru wote kwa kuwa katika kipindi ama ndani ya ibada ya siku ya leo. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Haleluya. Na leo ni siku nzuri kabisa kwa sababu nasema kwamba heri kunapokuwa wandugu na marafiki mnaposhangilia kwa pamoja, kwa sababu shetani hapendi umoja. Pigie Bwana makofi ya shangwe tena. Shetani mara kwa mara anapenda separation ama anapenda mara kwa mara kupungukiwa ama kuachana. Haleluya. Lakini Mungu anapenda mara kwa mara watu ambao wanaongezeka na watu wanaendelea kujiongezeka na kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Piga makofi ya shangwe tena. Mwambie mwenzako karibu katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Leo nana wa David wa nani leo tuko na watumishi wengi hapa. Piga makofi ya shangwe tena. Wanapiga wana makofi ya shangwe tena. Tunaendelea programu yetu. Najua tuko na challenge ya ma audio. Mungu alibariki. Na sasa hivi Mungu alitubariki kabisa, audio inaenda vizuri. Ashangilie, tumpigie imani makofi ya shangwe na wapiga vyombo wote ambao wanapiga hapa, Mungu awabariki. Na vile vile tunakuomba kupiga makofi watu ambao wanatuangalia kwenye line, Mungu awapige makofi kabisa, wapige makofi. Mungu awabariki watumishi wa Mungu kwa kutusunga pamoja na kutusaidia kwa sababu ya kazi ya Mungu isonge mbele. Na kwa kuendelea, napenda usalimie mwenzako, mwambie leo ni siku nzuri ya kupokea mibaraka, sio siku ya kuangalia mtu mwingine. Mwambie leo ni siku nzuri ya kupokea mibaraka. Oh, ni wanani hawa?
Ni wageni wetu wametufikia,
Oh, ni wanani hawa?
ni wageni wetu wametufikia,
Oh, tuwafanye nini?
tuwakaribishe kwa jina la Yesu,
Oh, tuwafanye nini?
tuwakaribishe kwa jina la Yesu.
Oh, karibu kanisa.
Karibu,
Oh, karibu watoto.
karibu,
Oh, karibu wa mama.
karibu, karibu,
Oh, karibu wapendwa.
karibu,
Karibu, karibu, karibu, karibu, karibu, karibu. Napenda useme mahali ulipo, mshangilie mwingine, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana.
karibu.
Leo ni siku nzuri. Haleluya Yesu. Mwambie karibu jina la Bwana na kubariki. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Is a holy, is a holy, Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Mshangilie Bwana. Sho, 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 sho.
Amen. Kama una furaha mpigie Bwana makofi ya shangwe tena. Asante, tunamshia kwenye mtumishi wa Mungu, karibu.
Nafika wakati ya kushukuru Mungu. Tunakaribisha wote ambao wamekuwa na ushuhuda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaweza sema mbona yeye huyu baba anasimamaga kila siku? Mimi ninajua sababu ya kusimama kumtukuza Mungu wangu, kwa sababu bila yeye kama siko hapa mbele yenu na kama siwaoni tena nyinyi wote, lakini kwa sababu Mungu iko pamoja na mimi ndio maana niko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Mungu ijapokuwa tumeanza nyumba nyuma, naona vitu vyote vimekoroga kwanza, lakini shetani ameshindwa. Hiyo ilikuwa ni mipango ya kisigo ili tusiendeleshe huduma, lakini Mungu ni Mungu tu. Nashukuru kwa sababu Mungu amenipa mke, amenipa watoto, amenipa wakwezi, akanipa na wajukuu. Hiyo yote ni furaha kubwa. Nashukuru Mungu kwa sababu ninapolala na kuamka ni mapenzi yake. Na tena nashukuru Mungu, leo asubuhi nimepata washemeki kutoka Dallas kuja kutuangalia, na tuliwapokea vizuri na Mungu akatusaidia, na wakala wakashiba na wakaenda wanafurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninashukuru Mungu kwa wapiga nzenze, wapiga gitare na ngoma na mama benye kumanipile ile mashini pale, wote Mungu awabariki. Amen.
Karibu kwa mwingine. Na mimi namshukuru Mungu, hii wainga ilipita nilikuwa na mafua. Maana watu wote walikuwa wanagonjwa familia nzima. Lakini tunashukuru Mungu tumeona mkono wake. Na hivi tunakuwa wazima. Naomba wifi aombe mashukrani yote imepita.
Baba Mtakatifu, ishie mahali palipoinuka, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ninasema asante kwa sababu wewe ni mtakatifu. Baba, nasema asante kwa hii neema ambayo umetuneemisha tukutane mahali hapa. Baba, angalia shukrani ambazo zimetolewa mchana wa leo. Angalia watoto wako wamesimama na kulitangaza ukuu wa jina lako. Baba, naomba tusiishie tu ni hapa, tuendelee kila siku kutangaza makuu yako. Nasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu, ni katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea katika ibada yetu. Nafika wakati ya kusikia mahubiri yetu ya kwanza kupitia nyimbo. Tunakaribisha watoto kisha wakubwa nao watafuata. Karibu.
Hello, hello, hello.
Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now.
Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now.
Who glad, who glad,
who gladly choose you now.
Who glad, who glad,
who gladly choose you now.
Amen, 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 amen. Jesus. Asante Yesu. Amen, amen. Jina kubwa kuliko jina zote ndilo jina lake Kubwa kuliko jina zote, ndilo jina lake Yesu.
Tusomapo
Katika Biblia twakutana jina kubwa kuliko jina zote, ndilo jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Tusomapo katika Biblia twakutana jina kubwa kuliko jina zote, ndilo jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tunayo nguvu, weza nayo mamlaka, mashetani yote yanatoroka na mapepo yote yanakimbia, hata milima nayo inashushwa chini. Kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tunayo nguvu, weza nayo mamlaka, mashetani yote yanatoroka na mapepo yote yanakimbia, hata milima nayo inashushwa chini. Twakutana katika ulimwengu, wanadamu wanavyo vyeo vingi, walakini siku watakapokufa jina zao hazitakumbukwa tena. Twakutana katika ulimwengu, wanadamu wanavyo vyeo vingi, walakini siku watakapokufa jina zao hazitakumbukwa tena. Kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tunayo nguvu, weza nayo mamlaka, mashetani yote yanatoroka na mapepo yote yanakimbia, hata milima nayo inashushwa chini. Kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tunayo nguvu, weza nayo mamlaka, mashetani yote yanatoroka na mapepo yote yanakimbia, hata milima nayo inashushwa chini. Amen, amen.
Naimba haleluya, tufikapo Yerusalemu, tutacheza kwa shangwe na kuruka kama ndama. Tutaimba haleluya, tufikapo Yerusalemu, tutacheza kwa shangwe na kuruka kama ndama. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu mji wa amani. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu mji wa amani. Tutaimba haleluya, tufikapo Yerusalemu, tutacheza kwa shangwe na kuruka kama ndama.
Tutaimba
haleluya, tufikapo Yerusalemu, tutacheza kwa shangwe na kuruka kama ndama.
Tutawaona
wateule wote walioshinda dunia. Bwana naye atasema, karibu, karibu nyinyi mulioshinda. Tutawaona wateule wote walioshinda dunia. Bwana naye atasema, karibu, karibu nyinyi mulioshinda. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu mji wa amani. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu, Yerusalemu, tutaingia. Yerusalemu mji wa amani. Tutaimba haleluya, tufikapo Yerusalemu, tutacheza kwa shangwe na kuruka kama ndama. Tutaimba haleluya, tufikapo Yerusalemu, tutacheza kwa shangwe na kuruka kama ndama.
Waimbaji.
Tusiondoke, inafika wakati ya masifa na maabudu, na watuletee kitunga ya sadaka.
Amen.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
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 Matendo yako ya ajabu yanakwisha Mungu we, matendo yako ya ajabu yanakwisha Mungu wangu. Uinuliwe, ubarikiwe, twakuinua Mungu we.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya. Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Yako ya ajabu yanatosha Mungu we, faraja zako za ajabu zinatosha Mungu wangu. Matendo yako ya ajabu yanatosha Mungu we, faraja zako za ajabu zinatosha Mungu wangu.
Amen.
Uinuliwe, ubarikiwe, twakuinua Baba.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Oh. Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Matendo yako ya ajabu yanatosha Mungu we, faraja zako za ajabu zinatosha Mungu wangu. Matendo yako ya ajabu yanatosha Mungu we.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe,
Amena. Uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
uinuliwe Yesu,
Oh, imba imba, oh, imba tena, uinuliwe Baba, oh.
uinuliwe, haleluya.
Twende, uinuliwe Yesu.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Oh, twende. Oh, haleluya. Oh, imba tena, uinuliwe Baba.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Oh, kanisa nzima. Oh, haleluya. Oh, oh, imbia Baba tena, inuliwe Yesu. Oh, twende.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Oh, kanisa nzima. Oh, watu wajue. Oh, imba tena, inuliwe Baba. Oh, twende.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu,
Haleluya. Oh, Zake za ajabu, hakuna kama yeye.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe,
Twende. Oh, oh Baba,
uinuliwe, haleluya.
oh, imba tena, inuliwe Yesu.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, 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 haleluya.
Oh, kanisa nzima mwambie Baba inuliwe. Oh, mwambie Yesu ainuliwe tena.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Maisha yako Baba. Oh, oh, mwambie matendo yake ni ajabu Bwana. Oh, haleluya.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, haleluya.
Oh, kanisa. Hasa ni muda mzuri wa kumchezea Bwana. Mwambie Baba unastahili sifa mahali ulipo, kwa sababu yeye ni mwema, hakuna kama yeye Yesu. Twende. Haleluya. Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh, Yahweh, kumama.
Yahweh, Yahweh, kumama.
Haleluya.
Yahweh,
Oh, Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh, Yahweh, kumama.
Yahweh, kumama.
Mwambie Yesu.
Yahweh, Yahweh, kumama.
Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh, Yahweh, kumama. Mwambie, oh, imba. Yahweh, oh, Yahweh, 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 oh Yahweh, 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 Yahweh. Oh Yesu we, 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 oh Yesu we. Papa na bana e, Papa tuna na bana e, Papa, Papa na bana, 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 Papa na bana. Oh Yesu we, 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 oh Yesu we. Makofi na mbele kwa Bwana mahali ulipo. Napenda mchezee Bwana, mwambie kwamba yeye anastahili sifa. Twende. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Haleluya,
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
haleluya.
Shika sana ulicho nacho, shika sana.
Ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho, shika sana.
ulicho nacho,
Yesu wa leo, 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 Yesu wa leo. Shika sana ulicho nacho, shika sana.
ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho, shika sana. Shika sana ulicho nacho, shika sana.
ulicho nacho.
Yesu wa leo, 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 Yesu wa leo. Isebole, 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 isebo, isebole, isebo, isebole, isebo, isebole, isebo. Yesu wa leo, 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 Shika sana ulicho nacho, shika sana.
Ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho, shika sana.
ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho, shika sana.
ulicho nacho.
Yesu wa leo, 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 Yesu wa leo. Isebole, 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 isebole. Akiaka, akiaka mama eh. Ole o, tole, toyomboka, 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 toyomboka. Isebole, isebole. Akiaka, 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 wama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuko katika shamba la Bwana. Hallelujah. Tuko katika shamba la Bwana. Hallelujah. Tuko katika shamba la Bwana. Hallelujah. Shika sana ulicho nacho, shika sana. Shika sana ulicho nacho, shika sana. Yesu wa leo, Yesu wa leo, Yesu wa leo, Yesu wa leo, Yesu wa leo. Makofi na vigelegele. Twende sasa. Mnazungumza na Bwana. Isebole, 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 isebole. Hallelujah. Yesu ni mwema. Yesu. Amen. Jesus. Mungu ni wa ajabu. Asante, asante.
Fungua moyo wako, tunakwenda kumwabudu Mungu.
Hallelujah.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu, unajibu maombi, unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Hezekia alipougua, alikulilia ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu, unajibu maombi, unajibu, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Nasi twaja mbele zako, usitufiche na uso wako, utuinue tunapokata tamaa, maana unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu, unajibu maombi,
Oh, unajibu maombi kwa kuabudu Bwana.
unajibu,
Unajibu oh, unajibu, oh, unajibu oh, oh Baba,
maombi, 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 Kuabudu Bwana.
Oh, unajibu.
Maombi,
Oh, kwa kanisa.
maombi,
Oh, kwa vijana. Uma, oh, imba.
kuabudu Bwana.
Oh, unajibu.
Maombi,
Oh, kwa vijana.
maombi,
Oh, kwa pamoja. Uma, oh, Baba.
kuabudu Bwana.
Oh, unajibu.
Maombi,
Oh, Yesu hajawahi kukataa.
maombi,
Oh, Baba.
kuabudu Bwana.
Uabudu. Oh, imba tena. Oh, kwa vijana.
Maombi,
Oh, kwa wazee. Oh, Bwana.
kuabudu Bwana.
Oh, unajibu.
Maombi,
Oh, unajibu.
maombi,
Oh, kwa vijana, wazazi wetu, twakuabudu Bwana.
Bwana.
Oh, unajibu.
Maombi,
Oh, anajibu.
maombi,
Oh, kwa pamoja. Oh, Bwana abudu.
Bwana.
Oh, unajibu.
Unajibu
Jisikie moyo wako, mwambie Bwana kwamba anajibu. Mahali ulipo pale, mwambie Bwana anajibu. Kumbuka nafsi yako, kumbuka mahali unapolala na kutamka. Bwana anajibu maombi. Unapotembea Bwana anakusaidia. Mahali popote pale unapofika, Yesu anakutembelea, anakuangalia, anajibu maombi yako.
kuabudu
Hakuna mwingine kama Mungu mwenyewe. Anajibu maombi yangu, anajibu maombi yako, mtumishi wa Mungu.
unajibu
Mwambie Baba anajibu maombi yetu, kwa sababu yeye ni mfalme kwa wafalme, yeye ni Alpha na Omega. Oh Jesus.
Bwana.
Oh, unajibu.
Jibu maombi,
Oh, anajibu.
jibu maombi,
Oh, kwa kanisa. Uma, oh Baba.
maombi, kuabudu Bwana.
Oh, unajibu.
Jibu maombi,
Fungua moyo wako mahali ulipo, mwambie Baba anajibu.
unajibu,
Mwambie Baba mahitaji yako yote ulionayo. Mwambie just tell Jesus, He gonna bless you.
unajibu
Oh mwamba.
kuabudu.
Oh, unajibu.
Maombi,
Oh, anajibu.
maombi,
Yeye ni jibu katika maisha yako.
unajibu maombi,
He's the answer. No one gonna give you a good answer like Jesus. Jesus is holy.
Bwana.
Oh.
Unajibu maombi,
Oh, imba tena.
jibu maombi,
Fungua moyo wako mahali ulipo.
unajibu maombi, twakuabudu Bwana.
Mwambie Baba anajibu. Oh. Oh, unajibu.
Maombi,
Oh, anajibu.
maombi,
Mwambie Yesu tena. Oh,
maombi,
Baba.
kuabudu Bwana.
Oh, unajibu.
Maombi,
Oh, anajibu.
maombi,
Oh, anajibu. Oh, maisha yetu. Abudu Bwana. Mahali ulipo napenda upaze sauti yako ukimlilia Bwana. Mwambie Baba anajibu maombi. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanakamata na magonjwa mbalimbali, wengine wamefariki lakini wangali mzima. Njoo muda wako sasa kumwabudu Bwana. Mwabudu Bwana mahali ulipo, ukimtegemea Bwana mwambie kwamba yeye ni mfalme kwa wafalme. Mtakatifu Mungu mahali hapa. Umesema ya kwamba hakuna mwalikia kwako Baba akashindwa kurudia nyuma, bali ambaye amekuja kwako mwema na utukufu wako amepata uponyaji wa ajabu, na umejibu maombi yetu. You answer my prayers, you answer my prayer, you answer my requests. Oh Jesus, you are holy, you are holy. No one like you, Jesus. Oh Jesus, you are Alpha and Omega, you are from beginning and end. Oh Jesus, hakuna mwingine Mungu kama wewe Baba. Tumekuja mbele zako Yesu, Tukikulilia Yesu, kwa sababu unajibu maombi yetu, unajibu kilio chetu. Angalia watumishi wako Yesu wanapigania kazi ya ajabu, lakini shetani hapendi kazi yako songe mbele, shetani hapendi injili yako songe mbele, lakini Mungu umejibu maombi. Umesema kwamba tunapokuabudu wewe utakuwa pamoja na sisi, kiongozi mzuri. Saidia wana wako, saidia kanisa lako, saidia viumbe vyako, saidia watumishi wako Baba. Leo ni siku nzuri, leo ni siku nzuri Baba, tunakuja mbele zako moja kuabudu Baba, kwa sababu pamoja na sisi kiongozi mzuri. You are holy. Wewe ni Alpha na Omega Baba, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni kiongozi mzuri ambao umesema ya kwamba tunapokutegemea wewe ni kama vile mlima wa Sayuni. Saidia watumishi wako, magonjwa ya corona Yesu nakemea katika jina la Yesu, magonjwa mbalimbali navunja katika jina lako. Oh Jehova Mwamba, hakuna mwingine Mungu mzuri kama wewe Baba. Tumejivunia wewe Yesu, tunajivunia wewe Baba, tunajivunia wewe kiongozi mzuri. Wewe pamoja na sisi kiongozi mzuri, utusaidie katika kufanya kazi yako leo Mwamba. Wewe pamoja na sisi kiongozi mzuri, tunasema asante na shukurani, tunasema asante na shukurani kwa sababu mahali hapa ni mahali patakatifu, kwa sababu mahali hapa ni mahali patakatifu Baba. Tutenda miujiza mwaka huu Mwamba, usipite bila kutenda miujiza Baba. Mwaka usipite Mwamba bila kuponya watumishi wako. Mwaka usipite Baba bila kusikia mahitaji ya watumishi wako kujibiwa. Mwamba, mwaka usipite Yesu, ambao na kazi mbalimbali wanaokufanyikiwa. Mwamba, nakuombea nchi zetu za Afrika, Mwamba kuziangalia Mwamba, viongozi wetu ndio kuwaongoza Baba. Nchi yetu ya Marekani Mwamba ndio kuiongoza viongozi wote Mwamba, nchi ya Australia, Europe Mwamba na kuikabidhi mkono mwako Yesu. Mwamba, Canada vile vile, angalia watumishi wako Canada na kusumbuka na magonjwa, Mwamba kuwasaidia, uende kuwapigania katika jina la Yesu. Mwamba ambao wanaenda kufanya kizazi mbalimbali, wanaenda kuoa Yesu na kuolewa Yesu, uende kuwabariki. Ambao ni wajawazito uende kuwasaidia Mwamba, mwamba watasa uende kuwasaidia. Wewe ni mwasaidizi mwamba wa ajabu, uende kusaidia watumishi wako. Hakuna mwingine mfalme mzuri kama wewe Baba. Wewe ndio mfalme kwa ajabu, unajibu maombi ya kila mmoja. Tunapokuja mbele zako tukitambua makosa yetu, unaenda kujibu maombi yetu, ni katika jina la Yesu. Tumekuja mbele zako kwamba siku ya leo ni siku ya miujiza na ni siku ambayo kufungua milango ya shetani na kuifunga na kuikomoa katika jina la Yesu. Pepo ya magonjwa mabaya naivunja katika jina la Yesu. Wewe ni Alpha na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine Mungu kama wewe Baba. Oh Jesus mtakatifu, Mungu le mahali hapa umesema ya kwamba hakuna mwingine mfalme mzuri kama wewe. Na kipindi kimoja tunaomba mtumishi wako Pastor Isa atapita hapa mbele kuombea watasa, wajane, mayatima ambaye na nchi zetu za Afrika na magonjwa yote katika ulimwengu wote mzima. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu karibu.
Asante Baba yetu, asante Baba uliye juu mbinguni, asante Baba wa kuheshimiwa. Ninajua kabla siyasema lolote ulishajua kiliyotuma ninasimamishwa hapa ni kwa ajili ya kukemea kila madhara yote ya magonjwa. Baba, tunaombea wajane, tunaombea watasa, tunaombea wagonjwa wote wa ulimwengu wote mzima. Baba, haya magonjwa yanayoinuka ni magonjwa yatoka kwa shetani, haitoke kwako. Kwa uwezo wako tunayaponda. Baba, endelea kukumbuka hata ba mdogo maneno ambaye analazwa hospitalini, hata kusema hasemi, lakini kwa uwezo wako Baba mfungue kinywa hata na yale magonjwa yamo ndani mwake, shuka na kuyabombarde Baba yangu. Ninaombea wote watoto, mama, mimi na wajukuu na wakwezi wote, na waombea wote ushindi Baba na uponyaji. Kikohozi, mafua, homa ya ndani ndani, yote tunaponda kwa jina la Yesu. Tunaomba Baba, mganga mkubwa ni wewe, doctor specialist ni wewe. Shusha kila dawa inayostahili kuponya watu wako ili wakutumikie Baba. Haukutuleta huku kuja kuumwa wala kuja kulala vitandani tu, umetuleta tukutumikie, nasi ndio kazi tunatumika. Ni katika jina la Baba. Tanda hema juu ya dunia yote nzima Baba, Afrika Baba, Europa Baba, Asia, Oceania Baba, pamoja na Amerika na Kanada, yote tunakabidhi mkononi mwako. Mwanga damu yako kutoka mbinguni na kuzunguka hizo nchi zote, ni katika jina lako, tukisamehewa rais, tukisamehewa vice na waandishi na washauri na wamamborusi wote, tunawaombea msamaha. Naombea makanisa zote msamaha, waaskofu, wa reverend, wa pastor, wainjiliste, wazee, washemasi na walimu na Wakristo wote tunawaombea msamaha. Baadaye tunaombea jamaa Zetu zote msamaha, kila mmoja, baba, mama, watoto, familia zetu naziombea msamaha, bila kusahau dunia yote inalewa lewa kama mlevi. Baba, samehe dunia, samehe kila kitu kyote, na kuponda korona kwa jina la Yesu, na muponda korona kwa damu ya Yesu. Nasema asante Baba kwa kutupa mamlaka na uwezo wa kukemea pepo zote zinazoinuka duniani, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa. Mungu awabariki sana. Nafika wakati wa kukaribisha mhubiri wetu. Naomba mama obe sadaka na mhubiri.
Tuombe. Baba.
Sema amen. Hallelujah. Yeah, njoo hivyo. Sasa tunaanza na Hebrews, Waebrania. Tutaanza na Waebrania. Sasa tutaanza chapter 1 verse 1, kisha baadaye tutaruka verse 6, kisha tunaruka verse 17 to 18. Okay. Na ingine kitabu hii ni tunaandika tu kwanza, kisha tuanze poromoka tu. Kitabu ya kufuatia ni Waroma, Romans, Warumi, Warumi, Waroma, Warumi. Kiswahili kigumu, eh? Warumi mkiswahili, Romans mkiingereza. Yes. Chapter 10 verse 17, mlango wa 10 mstari wa 17. Kisha naiko naenda haraka tu. Okay. Yengine kitabu inafuatia ya kufuatia Genesis, Mwanzo 22.
Hatutasoma hiyo, hiyo ni kuandika tu. Yes. Hakuna, ni 22 tu basi. Maana the whole chapter hiyo. Ndasoma peke yako nyumbani, itakusaidia. Amen. Tunaendelea. Hatumaliza kuandika vitabu. Sema amen. Unapaswa kwa mama toka bila kuandika vitabu. Kufika tulisoma nini last week unaanza tafuta. Niko kupatia chance ya kuandika hivi. Amen, amen. Okay, tunaenda Mathayo. Matthew Waingereza. Sura ya 9 mstari wa, so it's 9:27 mpaka 30. Yeah, Matthew 9 chapter 27 verse 30. Okay. Tunaendelea, tuko pamoja jameni. Siacha mtu nyuma. Okay. Tunaendelea kitabu kingine. Tuandike baba, tuandike. Daniel. Kisha baadaye itakuwa chapter 3 17 mpaka 18. Kuna kiatu viwili na basi. Viwili tu. Mko tayari? Wengine ya mingi tutasoma, mumu ukamate tu. Vingine itakuwa ni kusema sema tu. Kisha unaenda fanya reference yako peke yako. Sema amen. Sema amen. Kama unasoma Biblia utajua tuliongelea wapi. Sema amen. Sio tu kuandika tu, unaenda fanya reference. Tunamaliza eh? Tunaendelea. Ayubu. Hebrews. Hapana, James mkiingereza. Hey. James, Ayubu. Mkiswahili si njoo Ayubu? Njoo hiyo. James. Ayubu njoo Job. Mimi nimesema nani? James. Inamaanisha kwa James. Tena pole pole, tena pole pole Waingereza na Waswahili. Ayubu ni nani mkiingereza? Job, right? James njoo Yakobo. Hehe, niliandika Kiswahili hapa, sijui kama njoo James. Andika James. Andika James, James njoo. Nafikiri James, yeah. I have to be sure. James ni Yakobo. Ehe. Tunapatana hapo. Sasa James 2 chapter 2 verse 26. Okay, James 2:26. Kisha baadaye ya mwisho, uko tayari kuandika? Okay, Proverbs. Andika Mezali chapter 3 6 mpaka 7. I mean 6 nani chapter 3 verse 5 mpaka 6. Okay, so Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Amen. Amen. Yeah. Tuko tayari? Okay. Hakuna muda mingi. Oh, ni ile 22. Ile tutasoma ni ile itakuwa reference yako. Unaenda home, unaenda read. Na vimwa vingine ma verse yetu tutasoma hapa ujue tu zimesemewa. Wewe unaenda soma ili uhakikishe vile nilisema mie sikudanganya. Sema amen. Sema amen. Njoo hivyo. So tunaanza na kitabu, tunaanza na neno la leo. Tuko tayari kuandika? Tunaongelea kuhusu majina yangu. Sema amen. Tunaongelea kuhusu imani. Amen. Sasa imani, tuko tayari? Tuanze. Okay, hakuna mahali bakia nyuma. Tuko pamoja? Okay, good. Sasa siku ya leo tutaongelea kuhusu imani. Watu tunasikia imani, imani, imani. Imani, mimi naweza kuambia tafsiri yangu, unaweza niambia tafsiri yako, unaweza niambia tafsiri yake, lakini tutafute nini? Tafsiri ya Biblia, si ndio vile? Okay, tafsiri ya Biblia inatuambia nini? Tutaanza na ile kitabu ya kwanza, Waebrania 1:1. Sijui kama msomaji tuko tayari, atusomee Hebrews, si ndio Waebrania? Sikubiwa mara hiyo. Okay. Chapter 1 verse 1. Maana yake nini? Mtu akisema imani, maana yake nini? Biblia inatuambia imani maana yake nini?
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Amen.
Amen. Nisema 1:1.
Yes.
Okay, so jaribu saa 1:6
1:6. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Amen.
Waebrania hiyo. Is that Hebrews?
That is Waibrania.
Yeah. Jaribu 17, 1:17.
Hakuna 17, naishia 14.
Yeah, nimeenda viua. Nime mixed up my Bibles. Moja. Verse 14. Nimeviua. Msubiri sasa hapa. Subiri kwani niliandika. Reference yangu kwa wapi? Oh, 11. Sorry. 11. 11. Sorry guys. Ni 11. Ndio maana ni mzuri kuwa na reference mbili.
Amen, amen, amen. Amen.
Ukienda kutegemea moyo unaenda hoi. Sorry guys, ni Waebrania 11. Sio naweza sikia tunaanza soma. Sikumbuki hata hapo.
11:1, right?
11:1 kisha 11:6-6, 11:17 mpaka 18.
Okay. Waraka wa Waebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. 17. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
Amen.
18.
Amen.
Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Amen.
Amen. Sema amen.
Amen, amen. Amen.
Tuanze kwa ile ya kwanza 11:1. Tafsiri ya neno imani. Waswahili wanasemaka bayana, Mkiingereza njoo evidence. Unaelewa right?
Amen.
So imani ni kufanya nini? Ye, amkuwa mnasikilia. Bayana ni baadaye. Imani ni nini kwanza? Imani ni kuwa na uhakika.
Uhakika.
Jameni Jameni Turudie pale tena.
Amen, amen, amen. Amen.
Imani maana yake nini? Kukuwa na uhakika ya mambo yatarajiayo.
Ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo.
Na ni nini tena?
Bayana.
So ni thibitisho, ni evidence ya nini?
Amen.
Exactly. So unatarajia vitu tena vile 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 unatarajia ni nitakuletea ile thibitisho ya vitu wenyewe vya kuonekana. Wewe unakuwa sema tu oh, Mungu anaishi. Lakini utaviendelea kuviona kupitia kuaminia tu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio. Njo tafsiri ya Biblia ya kutuambia maana ya imani. Bali kuambia kwa sababu kuaminia, kukuwa na imani katika Kristo. Sisi wote wa Kristo tuko hapa. Tukisema tunaaminia Yesu. Ulimonaka Yesu? Hata ule wa picha kani ilikuwa Yesu?
Amen, amen.
Hapana. Mimi wewe atiamonaka Yesu. Tulimsikiaga tu. Biblia tunayoisoma tunajua mwaliandika. Tunasema banatuambia ni Roho Mtakatifu. Njoo wenyewe wametuambia.
Na nyuma tulisoma.
Tunaambiliwa, tumesoma mambo yenyewe mtu aliandika. Biblia ni mwanadamu njoo aliandika akaiweka pale. Je, Biblia aliandika shetani kumuingilia ndani? Hatujui. Lakini sasa tujali yoyote kwa sababu nini? Tuna imani, tunaongozwa na nini?
Na roho.
Na imani. So sisi Roho Mtakatifu anatushukia, tunaaminia venye tuko navyo, tunasema sisi haijalishi mwali andika Biblia, mimi najua kuna Mungu nani? Umoja tu. Si jamii, tunajua kuna watu wanaaminia Mungu zaidi ya moja.
Ndiyo.
Kuna watu wa Buddhist, ba wengine wanaaminia Mungu zaidi ya umoja. Lakini sisi tuko mmoja wapo wa zile dini tatu ambayo wanaaminia Mungu umoja. So kuna Wakristo, kuna Waislamu pamoja na Waebrania. Sema amen. Amen.
Amen.
Hebrews. Njoo hivi. Hebrews. Jews. Banaanza itwa ba Jews now. Sema amen.
Amen, amen, amen.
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 Sasa akatupatia ngine mfano kwa sababu tunasikiaka Ibrahimu ni baba wa nani?
Kwa imani.
Ibrahimu ni baba wa imani kwa sababu Ibrahimu ni mtu ambaye alipitia katika mambo mengi. Mungu anamteste. Ushakaona unakomaa uko mtu mzima, Mungu amekuahidia nitakupatia mtoto. Kisha baadaye unafikia muda unampata yule mtoto, baadaye mtoto ashakuwa pale. Tena Mungu anakuambia unipatie hayo. Unasikia? Unasikia jamani? Imagine. Tufanye tu mfano wa karibu hivi tu. Unakuwa una save yako franga, una save yako franga, unasema mimi hapa nitanunua gari ya bien. Gari yako ushasema hapa hapa ngoma BMW nakuya.
Ndiyo.
Unaishia mnyumba BMW. Baada ya muda kidogo Mungu anakutembelea na kuambia hiyo gari hiyo ni unapasha kumbariki mchungaji.
Amen.
Niambie, sio mtoto. Sio mtoto yo. Ni chombo. Ushaika maisha yako yote nisha save. Umejirusha, unakubali ulale chini. Unasema mimi nita save up for my car. Mimi napasha nitembelee ya mupya Tesla. Uko unatembea mugari utafikiri uko mugari.
Huko mndege.
Kanapita hapo hatujui nyongololo. Sasa Mungu anakuambia nahitaji hiyo gari, ubariki mtumishi wangu. Imagine. Utaanza sema hiyo roho iko inaniambia hiyo. Napasha kwanza imagine. Utaanza sema hii ni Roho Mtakatifu au ni nini? Sema amen.
Huruma. Amen, amen.
Unajua simu inakuwaga sasa. Ukifikia kwa hiyo muda unaanza sema acha kwanza niende nisikie, nisubirie kwa labda Mungu atatembelea mtumishi mwingine. Akitembelea mtumishi mwingine labda ndio vya kweli. Unajua labda mie ni lala tu nawaza. Acha kwanza mawazo ipite. Itawezekana tu Mungu ashajua nipitie mateso yote. Niambie niipatie mtu.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Lakini mtumishi wa Mungu Ibrahim aliombewa mtoto wake pekee. Na tena hapo Mungu ashamwahidia, nitajenga taifa kupitia wewe. Sasa nitajenga taifa yeye na mtoto muona niko naye, mwenyewe niko naye, njoo muone atabeba tena. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Sasa lakini Ibrahim hakujali hiyo. Njoo ile sura ya 17 inasema Ibrahim alikuwa na imani, hakujali hiyo yote. Wakati Mungu aliita tu, wakati Mungu alisema tu, akasema mimi nitaenda kufanya yale unayonitakia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu yeye alikuwa na imani ya kiasi kufikia kwamba Mungu ameniahidia kama atajenga taifa kupitia mimi, amenipa na yeye ndio anataka tena kukiomba, so mimi nitampatia bila nongonongo yoyote ile. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yeah, sema amen.
Amen.
Yeah, hatutakawia, hatutakawia. Hakuna kukawia leo. Sema amen.
Amen.
Njoo hivi nikukumbuka tu kwamba Yesu tunaaminia. Ukikuwa unatafuta kutafuta mfano wa imani, ukikuwa unaangalia dini huko ndani, unazaliwa unaaminia Yesu yuko, Mungu yuko, lakini hatuna thibitisho yoyote isipokuwa ni kupitia ile imani yetu na matendo yenyewe tunayo kuiona, ndio tunajua kama Mungu yuko na anafanya kazi. Sema amen.
Amen, amen.
Sema amen.
Amen.
Yeah, kuna ingine mfano yenyewe inathibitisha kuwa na imani. So njoo ile Mathayo kuanzia mstari wa 9:27 hadi 30. Nimesema Genesis, mtaenda soma home. Mathayo 9:27 mpaka 30. Amen, amen.
Amen.
Yes. Ya kukuwa na imani ni kukuwa na uhakika ya mambo yenyewe unatarajia lakini yenyewe hauioni. Ni thibitisho ambayo yenyewe hauna hata ufahamu kama vitatokeaka. Lakini kwa sababu kwa mfano unajiambia, unasema aseme mimi nimepata magonjwa nitapona. Unajiambia kusema kwamba yes, mimi leo sina pesa nyumbani lakini Mungu atafanya kazi yake, nitapata vya kukula. Amen. Ndio. Kama msomaji wetu ako tayari atusomee Mathayo sura ya 9:27 hadi 30.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen.
Amen.
Hii ni mfano mzuri. Unasikia sema Yesu alifanya kama ishara, alifanya ishara za mingi hata zimwazi kuandikiwa hata Biblia. Lakini ni mfano mmojawapo ishara yenyewe aliwafanyizia hao vipofu wawili. Aliwakutana kisha baadaye wakasema sisi tunataka tuone. Lakini kenye kiliponyesha wale watu kisi Biblia inashuhudia, haiko kwa sababu Yesu anaweza kuwaponya, ni kwa sababu yeye wenyewe aliaminia kwamba Yesu anaweza kuwaponya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio vile vile hata na sisi unasikiaka mtu akikuwa na magonjwa kwa na nini, unataka mtu akuombee. Ile ni imani yako, unajitolea, unasema kwamba mimi naaminia kwamba nikiomba maombi, ile maombi itafanya kazi. Sasa wewe unakuwa utanosha pona kabla hata kama haujataba ya kuombea. Sema amen. So ukitanguliza imani mbele, vingine vyote vinakuja kufuatia, lakini wewe ushatimiza kwanza.
Amen.
So hata mimi nikiwa kuombea leo hapa na wewe uamini mimi niko naomba, ni kama vile namwangia maji kumgongo wa bata. Hakuna kuroana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna kuroana. So kuko na ingine historia ya Daniel na ndugu zake, wale warafiki yake Meshach, Shadrach na Abednego. Hivyo hivyo naye baliaminia Mungu yupo. Mfalme akasema aseme yeyote yule mwenyewe hata niabudu mimi, hata abudu sanamu yangu, tutafanya nini? Tutamtupa mtunuru ya moto. Sema amen.
Amen.
Njoo hapo kwa ile kitabu ya Danieli 3:17 mpaka 18. Wale Meshach, Shadrach na Abednego wako na mjibia mfalme. Wanamwambia wewe hatujali vile unasema we. Sisi hatukushuhudii wewe. Sisi tunashuhudia mtu umoja na ni Mungu. Haijalishi wewe unasema utatoa mwa ile tanuru la moto, sisi hatujali vile vyote.
Amen.
Sisi tunajua tu tunaaminia Mungu wetu nani? Umoja.
Mmoja.
Sasa ukituambia sisi tuanze abudu sanamu si, hatukubaliani. Mfalme akasema, mmoja mnajiweka, tuone huyo Mungu wenu atawafanya nini? Atawatetea. Akawatupa mtanuru la moto. Lakini kwa sababu alikuwa na imani, alisema ule Mungu ambaye tunayemuomba ule, hatuta give up. Haijalishi unapitia matatizo ya haya, unaenda huku na huku, lakini ukikuwa na imani unategemea kwamba venye mimi naaminia Mungu ako pale, ataniokoa, hataniachilia kama. Na Mungu akuachilia kama hao vijana watatu. Ushaona mtu anaenda mtanuru la moto lakini hakuna hata harufu ya nani ya moto inamtoka iko. Moto inabalunguza, iko naenda inawaka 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 inawaka, lakini hakuna kutikisika mpaka mfalme akashangaa. So yenyewe iliwaponesha wale watumishi wa Mungu Meshach, Shadrach na Abednego katika ile tanuru ya moto. Ile ni kuaminia kwamba Mungu yuko. Ni kuaminia kwamba Mungu mwenyewe naabudu ni Mungu mmoja. Siwezi kuabudu Mungu tu mwingine wote. Na ile ni moja wapo wa amri 10 za Mungu. Si tunajua hivyo jamani?
Ndio.
Au tumesahaulika amri 10 za Mungu? Anakuambia hakuna Mungu mwingine bila mimi, usimwabudu. Ni mie tu. Banasemaga hakuna mtu mwenye ako jealous kama Mungu. Sema amen.
Amen.
Ako jealous God. Usiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi. Ukiniaminia kama mimi natenda kazi, usikuwe na ile uaminifu wa teketeke. Oh, huku mguu moyo mimi naaminia Mungu ataniponya, na huku nyuma narudia hata huko na kale kairinzi. Hiyo ni imani legelege. Sasa ni kuwa naombeana Mungu tusifikie kwa hiyo hatua. Ukishakuwa na imani unajitolea, unasema mimi nitatenda kazi ya Mungu, naaminia kwamba Mungu ataniponya kupitia kazi yenyewe niko nafanya. Endelea kushimika kabisa, usiache chochote kile kisimame kia kutikise. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sasa kwa kumalizia sasa, ndio ile vitabu vyetu viwili vya James pamoja na Proverbs. Romans mnaenda soma kwa nyumba. Romans mnasoma kwa nyumba, Genesis mnasoma kwa nyumba. Tunamalizana vitabu vyetu viwili. Tunaanza na James 2:26. Amen, nasema amen. So ukishajua kwamba unapaswa kuwa na nini?
Amen, amen.
Na imani. Tu unapaswa kuwa na imani kwa kusema Mungu akutendee. Lakini vile vile imani bila matendo ni kitu bure.
Hata kama wewe uko na imani ya kuhamisha milima, uwe na unaaminia kila kitu, lakini kama wewe hauna nguvu, hauna wewe ile imani yako haina matendo, mtu atasema tu huyu anaaminia nini? Lakini matendo yako ndio yatathibitisha kwa watu kusema kwamba huyu mtu ako na imani. Sema amena. Sema amena. Ya, tumalize na Proverbs chapter 3 5 6. Amen. Nitaka tumalize na hii verse kwa sababu ya nini? Tutajiambia sema niko na imani na huku nyuma wao mtegemee Yesu. So katika kila kitu ambacho unaweza kukipangilia, kila kitu ambacho unaweza kukifanya, kama wewe unaaminia Mungu, kama wewe uko Mkristo wa kweli, unapaswa kumweka Mungu wapi? Mbele. Sema amen. Ya, naaminia kwamba hiyo kidogo itaendelea kusaidia siku ya leo. Nafikiri ilikuwa ni kumbukumbu tu ya kukumbushana kusema kwamba kukuwa na imani ni kuaminia mambo yenyewe inakuja, lakini hauna thibitisho ya hizo. Sema amen. Sema amen. Yeah. So machache bakie kwenu na kwangu katika jina lako. Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Ibarikiwe karibu nyumba ya Baba. Ibarikiwe
Karibu nyumba ya Baba, ibarikiwe. Karibu nyumba ya Baba, ubarikiwe.
karibu nyumba ya Baba.
Imba imba, karibu nyumba ya Baba, ubariki.
Ubarikiwe karibu Baba. Ubarikiwe.
Karibu nyumba ya Baba, ubarikiwe. Karibu nyumba ya Baba, ubarikiwe.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ya, tunafikia sasa kwenye matangazo. Matangazo yetu ni mafupi. Kwa kuwa mabadiliko yoyote fasi ya kushirikia, tutakutana tena hapa Sunday. Kama kutakuwa mabadiliko yoyote tutafahamishana. Sema amen. Katikati ya wiki tuna ile vipindi vyetu tunajua siku ya 5 kuna maombi kupitia simu saa 12 hadi saa 1. Vile vile kwaya zina programu zao wanajua. Sema amen. Yeah, na njoo yote hiyo kwa leo. Mungu akutubariki na ingine tutazidisha. Sema amen. Karibu mchungaji Isa kufunga ibada kwa maombi.
Tusimame sote tumtukuze Mungu kama vile tulitoka kuhubiriwa. Ninajua tusiwe wa Tomasi. Tomasi walimwambia Yesu amefufuka, lakini hakukubali, alisema mpaka tu ajionee. Ule ni imani haba ule. Lakini wenzake walikubali tu, waliambiliwa Yesu anafufuka wakakubali. Lakini Thomas yeye alisema siwezi kabla siyaona mikovu, siyaona nini, njoo nitakubali. Hiyo isiwe imani yako, isiwe imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba yetu, asante Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki. Baba, tunabariki mtumishi wako ambaye ametulisha chakula kitakatifu kwa siku ya leo. Yule anayekuwa hapa alikuwa hayajua imani ni nini, leo amesikia neno imani ni kitu gani. Baba, tunabariki hiyo neno ambaye imetolewa, itujaze, nitubariki, nitushibishe, na yeye mwenyewe amepungukiwa umuongeze. Na aliyeongoza kwa siku ya leo nayo mubariki na umuongeze nguvu. Na wote walioshiriki kwa siku ya leo watoke wamebarikiwa. Mvua ya mbinguni nyeshe juu ya mkutano wote. Tunashukuru kwa sababu Baba, wewe ulisema mkiwa wawili, wewe ni watatu, nasi ni zaidi ya wawili. Tunajua ulikuwa pamoja nasi. Bariki wapiga nzenze, bariki wapiga ngoma, wapiga gitar, wa manipulateur wa kompyuta. Mungu uwabariki wote, na gari ambayo tutaondoka nazo zibarikiwe. Damu yako Baba ifunike gari zetu, kwa tutapita iwe mwanga kutoka kwako. Nasema asante kwa sababu tumeanza na wewe, tunafika kumwisho na wewe. Amen.